Maeneo ya station. Nipo na ndugu yangu NASORO hapa kuja kupata moja mbili tatu kwa kile kitu ambacho kilichojiri. Tutagusia mchezo ambao wametoka kucheza kule Kigali Rwanda, lakini masuala mazima sana ya watu kupeleka barua FIFA, lakini pia wamejiandaje na msimu ujao na ngao ya jamii dhidi ya watani wao Simba ili kuokoa muda, lakini tutagusia kidogo uchaguzi wa TFF. Rais amerudi yule yule na wajumbe wengine wapya, wengine kupigwa panga chini. Favorite zaidi baada ya uchaguzi kuona watu wanaona kwa viongozi vile na kwa namna mpira wetu unavyoona watu wanaona hata kaunti mwingine, sijajua sasa kama itakuwa vipi. Tumsikilize NASORO. NASORO, mambo vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Mbona kama una nani, una moto sana hivi brother, ni kabla sijauliza swali una vitu vyako unataka kuzungumza.
Mimi sina moto yoyote, ila sisi tunawaombea ndugu zetu wa stesheni. Wapo watu wawili wanaumwa, bado wanaumwa. Kuna bwana Mchambuka anaumwa, hali yake sio mzuri. Kuna ndugu yetu naye James anaumwa. Kutoka wote hao wakazi wa stesheni tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nafuu wapate kurudi stesheni.
Wapate kurudi stesheni. Tuanze na mchezo wenu ambao ulipigwa siku ya Ijumaa, mmeweza kuibuka kwa bao mbili, ni mbili tatu, tatu kwa 3-1 dhidi ya Rayon Sports pale nchini Kigali. Siongelee matokeo, nataka niongelee kuhusu wachezaji walivyo perform mule ndani, lakini pia natumgusie kocha na mfumo wake. Unaona ni favorite kwa ligi yetu ya Tanzania, anaweza akawapa kitu msimu huu?
Kwanza sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu imeenda Kigali na timu imerudi na kikombe. Maana tafikia hatua Yanga hatopata mialiko ya watu siku za dei zao. Yanga hatopata mialiko. Kwa jinsi wanavyofanya na wanavyoenda, mialiko itakuwa haipatikani. Kwa mfano tumeona mwaka huu, mwaka jana tuliitwa South Africa, mwaka huu hatujaitwa tena. Na tumeenda Kigali, nadhani tulivyorudi Kigali hatutoitwa tena Kigali. Kigali hatutoitwa tena. Pili, timu mimi nilikaa kuiangalia vizuri na jana niliangalia vizuri kabisa Azam aliporudia. Sababu siku ya kwanza tunakuwa na ushabiki ushabiki. Siku ya pili maana yake unatulia kuiangalia. Jana vizuri wake Azam alirudia mechi, nikatulia kuangalia vizuri. Kwanza watu wa Yanga tukae kwa kutulia. Kwa balaa bado lipo vile vile. Lipo furaha, hakuna kwenda kuvunja furaha.
Hamna mtu wa kuvunja furaha.
Hakuna kwa Tanzania, hakuna mtu wa kwenda kuvunja furaha.
Kwa Tanzania.
Hakuna. Timu ipo vizuri, wachezaji waliosajiliwa wapo vizuri. Kuna mtu mmoja tokea amekuja Yanga Afrika mpaka siku anaocheza mechi kafikisha siku ya tano mechi. Siku ya mechi ndio alikuwa yeye siku yake ya tano.
Tano timu haijakaa.
Yaani ametua hapa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano anacheza mechi. Anda Boeli punda wa magoli. Anaitwa Anda Boeli punda wa magoli. Ana mechi moja ndani ya Yanga, ana goli moja, ana assist moja. Anda Boeli punda wa magoli. Namba 9 naona imeenda kuvaliwa. Sahihi, kwa sababu namba 9 tokea vondo kama ile tulikuwa hatujampa mtu. Ilikaa kabatini.
Na maana Dube hamkumwamini.
Namba 9 kuna mtu anaopewa maalumu. Anda Boeli alipofika aliiomba jezi ya Mayele. Baada ya mechi ya juzi, si tukajua kwa nini ameomba. Sawa, sisi tumefurahi kwa nini ameomba. Timu yetu sipo sawa, haina shida yoyote. Na mwalimu sisi tunamuelewa. Mwalimu ana mifumo miwili, ana mifumo pasi fupi fupi, ana mifumo pasi ndefu ndefu. Sisi tunawaambia waongeze mabeki.
Waongeze?
Mabeki.
Waongeze mabeki na timu ile.
Sisi tunakuambia waongeze mabeki.
Wanakuambia timu inakatika katika.
Sasa pale mwanangu hatujatia kachumbari. Yaani pale ile timu imecheza sisi hatujatia kachumbari. Mimi nakwambia kaza ndani. Kama tukitia kachumbari itakuwa balaa zaidi.
Hivyo eh?
Yeah.
Kwa ile kauli alosema hapa bado timu inajitafuta. Ikijipata wana mwezi mmoja wa kujitafuta. Ikijipata mnaenda kuingia kwenye ngao ya jamii dhidi ya watani wenu. Wenzenu wanakipiga huko dhidi ya watu wa Misri, na unajua kabisa katika viwango wa Misri wametuzidi.
Sawa, hata kucheza na madereva bodaboda watakuwa si wametuzidi. Kwa sababu kama unasema Misri si wametuzidi. Kwa hiyo hata ukicheza na dereva bodaboda itakuwa sahihi wao si wametuzidi.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi Misri ligi inachezwa. Kama ligi inachezwa unapata timu gani ya kucheza naye mechi ya kirafiki? Labda nikuulize, Misri ligi inachezwa sasa hivi. Wewe umeweka kambi Misri, unacheza na timu gani mechi ya kirafiki?
Ona pale wanacheza na timu ile ya ligi ile.
Na nani? Ligi gani? Yaani kwa hiyo mtu aache ligi aende kucheza mechi ya kirafiki?
Sema
Kwa mfano wewe ndio una timu yako, unaacha waache ligi wakacheza mechi ya kirafiki.
sasa kuna mapumziko marefu marefu.
Inakuingia akilini? Ligi inachezwa Misri. Misri ligi inachezwa, South Africa ligi inachezwa. Shehe wangu fuatilia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba wanawadanganya mafansi zao?
Wanakusanya madereva bodaboda wanacheza nao. Lakini timu ya ligi huwezi ukapata kwa sasa hivi.
Ah, okay.
Wenzetu kambi za hizi ligi washaweka, washamaliza. Kwa unakumbuka National Rally walikuwa nje. Mamelodi Sundowns walikuwa nje, washarudi wanacheza ligi zao. Sisi hapa ndo peke yetu ligi bado.
Okay.
Ila watu ligi wanacheza. Sasa mimi sijawahi kuona timu, yaani timu inacheza ligi alafu inaenda kucheza mechi ya kirafiki. Hiyo itakuwa vichekesho.
Hiyo je kuona?
Na sijawahi kuona duniani, lakini kama Misri ipo haya.
Basi ndio hivyo kama wenzetu walivyowatangazia. Kama vile walivyotutangazia. Wenzetu wametutangazia hivyo.
Timu gani wamecheza nayo? Subiri kwa nikuulize. Timu za Misri za ligi zinajulikana, wamecheza na timu gani?
Elgazi Jadida.
Gazi Jadida. Shehe wangu, kuna kitu nikwambie. Huu ndo muda wao. Hii kauli napenda kuongea bipo. Iweke alafu utakuja kuniambia huu ndo muda wao wana Simba wote. Ukifika muda kama huu ndo muda wao wao wa kufurahi na kuongea maneno kumaliza.
Kwa sasa hivi hamwawezi.
Saa hizi si hatuwawezi, sisi tunawaangalia tu kimya. Saa hizi huwezi kusikia Mangungu aondoke. Saa hizi huwezi kusikia GSM anaongoza timu sita. Saa hizi usikii.
Bado.
Saa hizi ukikaa utasikia timu yao bora, mwaka huu bingwa lazima. Hii kila mwaka. Kwa hiyo mtu wasiowajua hawa unapata nao shida. Ila sisi tushawajua. Hata hawatusumbui. Sisi tunajua hii ndio kawaida yao. Wewe subiri ligi yao. Sisi tunaanza ngao ya jamii. Kwanza ngao ya jamii wana mchezo mmoja.
Mchezo mmoja tu.
Ukiwapiga tu twa utasikia tumefungwa goli moja na Yanga.
Pia mtoboi.
Ngao ya jamii.
Unakwambia mtoboi.
Na laki kama kuna mwanaume yupo. Na laki kama kuna mwanaume yupo, kama kuna mwana Simba anakwambia anaenda kumfunga Yanga.
Anakwambia
Simba, shabiki wa Simba yupo tayari aombe kifo kuliko kukutana na Yanga.
yuko lazi.
Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Wewe Nasoro usimalize maneno safari hii, unajua watu wana watu.
Sio kumaliza maneno. Sisi tumewapigia Simba imetimia.
Wale jamaa sasa hivi wana watu wanakwambia.
Sisi tumewapigia Simba wanatimia, wanachukua mara nne. Baki tu baki mara nne wanachukua, sisi tunawapiga.
Kwanza wana viungo 10 watatu.
Shehe wangu, sisi uzuri wetu, sisi tuna uwezo wa kuwapiga Simba tupo wabovu, sisi tuna uwezo wa kuwapiga Simba tupo vizuri.
Konga wa jamii ya kwenu.
Nani anaenda kuzuia Simba? Ona masiala hiyo.
Bwana Nasoro, lile vuguvugu la kuwachangia, licha ametoa ufafanuzi kwenye barua kwamba ni pati ya GSM ambayo ilikuwa inapitia brand ya Yanga kuchangia sehemu mbalimbali kwenye.